Changamsha miguu, changamsha miguu. Watoto wa Kigoma mmechoka? Nguvu. Kama hujachoka weka mikono miwili juu hivi. Weka mpaka kule nione. Nataka hii picha ni post watu wa Dar es Salaam wajue kama tuko nyumbani. Kama wasicheze na Kigoma. Hii ni Kigoma, karibu na Buzebazeba hapa. Weka mikono juu nione, weka mikono juu nione.
Weka mkono juu namna hii.
Weka mikono juu.
Twende mikono juu.
Alafu ipeleke kushoto, kulia, kushoto, kulia. Baba Levo. Baba! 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 Samia Suluhu. Samia! Samia! Wale wanaruhusu piga ngoma nyingine moja.
Piga mawe, piga mawe, bado muda mwingi sana Diamond.
Nichape mawe.
Diamond, bado muda mwingi.
Chape mawe. Basi una nini?
Let's go.
Ipati na wanangu bwana. Oya, ipati na mavaibu bwana. Luka jo! Oya, kitu kinachokosa kuja kwenye. Nitajilaumu sana. Nilitaka nisitokee. Si mgeni cheka sana. Doni Masha yuko kwenye. Wewe unasikiaje? Unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Changanyie baba bado. Anaitwaje? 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 Ipati na mabii.
CCM oye! Niko na mzee, niko na mzee.
Lakini kengine Kigoma. Kigoma oye! CCM oye! Baba Levo oye! Kigoma oye! Ujiji oye! Buzebazeba oye! Mtaomba niwaombe jambo moja. Mtaomba niwaombe? Mtaomba niwaombe? Mtaomba niwaombe? Ndugu zangu wa Kigoma, mnanisikiza?
Pole sana mama.
Mnanisikiliza? Baba Levo, samahani kidogo ndugu yangu. Ndugu zangu wa Kigoma,
Tusikilizane basi wazee. Wazee tulieni, tulieni, tulieni.
ndugu zangu wa Kigoma, katika maisha, kwenye kila fanikio changamoto ni kitu cha kawaida. Changamoto ni kitu, changamoto ni kitu. Mtu yeyote unayemwona kafika sehemu fulani, lazima kuna magumu kayapitia sana. Mvumilivu, aliteseka, alihangaika, aliumia, akafika hatua fulani. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Huyu Baba Levo si tunamjua wote? Si tunamfahamu wote? Si mtoto wa nyumbani? Baba Levo miaka kadhaa nyuma alikuwa kama sisi tu hapa, si ndio?
Wewe mtoe udogo njoo. Anakufa. Wazee vipi?
Jamani, Baba Levo si tunamjua? Si ndugu yetu? Baba Levo miaka kadhaa nyuma naye alikuwa anahangaika naso. Uongo kweli? Alikuwa anahangaika sana. Akawa anapewa majina kibao. Wengine wakamwita majina ya hovyo kabisa.
Wananiitaga chawa.
Chawa, mara sijui nani, kiroboto, mambo kibao. Kila maneno ya kumvunjia heshima. Uongo kweli? Hakukata tamaa, alipambana mpaka leo amefika hatua hii. Kweli au sio kweli? Lazima Sisi tujue kwamba katika maisha changamoto ni kitu cha kawaida. Mimi mwenyewe sijatokea tu ghafla, jinsi mnajua, nimetokea Tandale, nimepambana, nimehangaika mpaka kufikia hapa. Sasa kuna watu Kigoma we, CCM we, hakunaga fanikio lolote la kiurahisi, lazima tukubaliane nalo hilo. Lazima kuhangaika, lazima kupambana. Sasa tusikubali akatokea mtu akatujaza maneno ya kijinga, tukachukia viongozi wetu, tukachukia ndugu zetu, akasababisha wenyewe kwa wenyewe tupigane. Tusikubali. Unasema tusi akasababisha eti vijana tufanye vurugu, si tufanye maandamano ya kijinga, si kufanya nini. Tusifanyaje? Maisha ni kupambana, lazima tupambane. Baba Levo angekata tamaa leo hii asingekuwa hapa alipo. Na mimi nikiwaangalia nyie na kesho na kesho kutwa nawaona ndio mtakuwa kina Baba Levo, kina Diamond wa baadaye. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi sio mtoto wa kishua babu. Mimi ni mtoto wa kimaskini, nimepambana nimefika hapa. Katika chama hichi hichi kinachotawala, katika viongozi hao hao, lakini nimetoboa nimefika hapa. Unajua kuna mtu sometimes akiongea kuhusiana na mimi sio nadhani mimi mtoto wa kishua, mimi simuelewi ujue. Nimepambana. Ushauri wangu kwa nyinyi, mnatakiwa tuendelee kupambana katika kazi tunazozifanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tuweke juhudi, tujitume. Uongo kweli? Hivi si mnanisikia? Lakini mfano mzuri ni Baba Levo na mimi tuko hapa, ndugu zenu watoto wa Kigoma. Kama sisi tungeamua sasa hivi eti kutoka hapa nifuate watu nianze kupigana na mtu, a. Tuliweka hasira kwenye kazi, tuliweka nguvu kwenye kazi, Mwenyezi Mungu akatuona. Na mimi nikiwatazama kesho na kesho kutwa, Mwenyezi Mungu nyie anawaona. Hakuna mtu aliombiwa kufanikiwa peke yake, huo ni uongo. Kila mtu kaandikiwa siku yake atatoboa. Nami nikitazama hapa kuna watu walioanza kutoboa humu humu, uongo kweli? Na kuna wengine wapo kesho na kesho kutwa watatoboa. Tusikate tamaa. Kitendo cha mtu kukujaza ujinga na kukubali, manake wewe umekata tamaa. Unakataje tamaa mtoto wa kiume? Kama hujakata tamaa, weka mikono miwili juu hivi.
Weka mkono juu.
Kama unaamini kesho ni yako, sema mimi mtoto wa Kigoma naamini kesho ni siku yangu, nitafanya kazi kwa bidii na Mungu ataniona, nitatoboa.
Kesho ni yako baba. Mimi mtoto wa Kigoma naamini kesho ni siku yangu. Tafanya kazi kwa bidii na Mungu ataniona, nitatoboa.
Hivi si umenisikia? Umenisikia ndugu zanguni?
Mzee Lukuga, sasa kuna namna ya kupiga kura ya mama. Naomba hiyo karatasi ya mama ije hapa. Dada yangu Zainabu Katiba.